Yeah, nafikiri ni watu ambavyo kila mtu ana namna ambavyo amekuwa introduced na huo mziki na mazingira ambayo yuko introduced ndio inafanya apelekee au anaita vipi. Lakini hiyo yote ni category ya hip hop, rap. Ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Yeah.
Sawa, kwa hiyo tukisema rap, hip hop tuko sawa, tunakuwa hatujakosea kwa sababu tunaogopa kukosolewa kwamba hata mtangazaji mwenyewe alikuwa hajui anachokiulizia.
Yeah, tunakuwa tunaelewana, yeah. Watu wanachokuwa wana confuse ni ile kwamba wanakuwa wana confuse tu katika hiyo rappers kama rappers na MCs, ambao hapo ndo kunakuwa kuna slight difference. Sio kila mtu anayechana tu ni MC, kwa sababu ni rap, ni mtindo fulani wa kufanya music. So sio kila pia anayofanya huo ni MC au au yeye ni hip hop artist. No, kuna watu wengine wana rap tu, lakini ni mtindo ambao wanautumia wa muziki. Yeah. Hip hop kama hip hop ni utamaduni.
Okay.
Yeah, so ndio maana nafikiri kunakuwa kuna hizo confusion, watu wanakuwa wana rap nini na nini, lakini category kama category, hata ukienda katika hizi streaming platform tunavyo upload tunaiweka kwenye category ya hip hop rap, imeandikwa pale hip hop slash rap. Lakini hivi kuna tofauti sasa katika huo utamaduni na watu tu ambao wanatumia ule mtindo kupresent, yani katika kama kutumia ule mtindo katika music kuwasilisha kazi zao, ndo kunakuwa kuna hizo tofauti. Yeah.
Sawa Rapcha. Kwa mwaka huu 2025 tangu umeanza,
Yeah.
nimefuatilia mahojiano yako kadhaa. Ni kwamba we ni mtu ambaye si sana unaonekana mbele ya hizi media.
Yeah.
Wanasema msanii lazima awe kila siku tunamuona. Kwa nini wewe sio mtu ambaye unakuja mbele yetu sana mara nyingi, ili inawezekana labda ikawa ni sababu wewe muziki wako kukua zaidi au wewe pia kuwa mashuhuri zaidi au vitu ambavyo vinafanana hivyo.
Yeah.
Ni kwa nini wewe uko nyuma zaidi?
Yeah. Na kitu ambacho mimi nakiweka mbele zaidi ni kazi yangu. So moment ambapo ninakuwa nina kazi ninayohitaji kuipresent kwa watu, ninakuwa na reach media kama sehemu ambayo inanikutanisha pia na watu wengi. Na tofauti na hapo, nafikiri sio mtu ambaye nina matukio mengi ambapo nitaenda tu kuhojiwa, yani kama sina kitu ambacho mimi mwenyewe naenda kusell kwenye specific interview. Yeah, ndo maana na pia kunakuwa kuna schedule nyingine ambapo zinakuwepo kwa muda huo, nyakati ambapo nakuwa siko kwenye kipindi cha releases, kuna mambo ambayo mengine yanakuwa yanaendelea, kuna production, tunavyo take time ya production, una spend time kubwa sana studio, sometime tunasafiri maybe, kunakuwa kuna matukio mengi hapo ndo yanapelekea na kuwa sipo sana kwenye media. Sometime kuna family, kama ukiangalia mwaka ambao nimekuwa sijakaa sana kwenye interviews ni mwaka jana, na ni kwa sababu pia ya mambo tu ya family, ni take time pia ya kuspend muda mwingi sana na family, nikiwa pia naendelea ku create kazi nyingine ambazo nyingi zitatoka mwaka huu. Kama tunavyoona kazi ya kwanza imeanza kutoka Dangerous Desire Januari. Yeah, so hizo ni kazi ambazo nilikuwa nikiziandaa katika kipindi hicho. Yeah.
Sawa, kwa mwaka huu 2025 kazi moja tayari imekwisha kutoka.
Yeah. Yeah.
Mradi wa mwaka huu 2025 ni mradi ambao album, mixtape, EP au nini?
Vitu vingine vya mbele siwezi kuviweka open mapema zaidi, lakini mixtape ndio kitu ambacho kiko kinafuata, ndo season ambayo tupo. Itaenda kuwa released very soon. Nitawapa watu tarehe rasmi ya lini itakuwa released. Yeah, so watu wategemee kusikia mixtape yangu ya pili. Mixtape yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Just a Step mixtape, ambayo ndo niliitoa nikiwa Shytown Shinyanga by the time niko form 6.
Okay.
Na ndio hiyo ikanipa shavu la kuonekana na Father P Funk Majani mpaka kuwa signed Bongo Records. Yeah. Kwa hiyo hii ni mixtape yangu ya pili. Yeah.
Sasa hapo ulipotaja Bongo Records hapo, ni sehemu ambapo pia hakuwezi kuepukika.
Yeah. Yeah.
Wewe ulikuwa msanii ambaye ulikuwa chini ya lebo, moja kati ya lebo kubwa nafikiri, tukizungumza muziki wa Tanzania, Bongo Records na P-Funk ni watu ambao hatuwezi kuacha kuwataja kwa namna yoyote ile.
Yeah. Yeah. No doubt. Yeah.
Sababu kubwa kabisa ambayo wewe imekufanya kuamua kujiondoa kwenye lebo ya Bongo Records na kusema sasa Rapcha naweza nikafanya shughuli zangu zingine ni nini?
Yeah. Yeah. Ni mwisho wa kufika mwisho wa mkataba ambao makubaliano ambao tulikuwa tumekubaliana ya kufanya kazi, na from there nikaona nina Hitaji kuweka katika utaratibu mwingine na kutokana na plan ambayo nimeiformulate na nikaona hii ni route ambayo ninaweza nikaichukua sasa hivi. Yeah, na ukizingatia it's all good, tuko katika terms mbaya, haijaisha katika terms mbaya, na still tuko in contact mimi na Father P Funk, so kila kitu kiko sawa. Ni namna ambavyo niliona ninahitaji kuwa na utaratibu mwingine tu kufanya kazi tofauti na ambao nimekuwa nimefanya nao baada ya kile kipindi kuisha. Yeah, ni era mpya tuseme.
Umekaa Bongo Records kwa miaka mingapi?
5.
Miaka 5.
Yeah.
Baada ya kumalizana na Bongo Records, ulikuwa unafanya kazi na maproducer wengine najua, na kazi zilikuwa zinatoka pia sehemu nyingine.
Yeah.
Sasa hivi Rapcha anafanya kazi na nani? Ama usema bana, mimi kazi zangu sasa baada ya kuachana na Bongo Records nasimamiwa na fulani na utaratibu saizi uko hivi.
Yeah. Ah, okay. Bongo Records kama Bongo Records ni label na haikuwa inani limit mimi kufanya kazi na producers wengine kwamba nifanye kazi tu na Father P. Yeye tumerecord kazi nyingi ambazo asilimia kubwa pia hazikuwa zimetoka na kuna ambazo zimetoka kama hivyo Amen. Yeah, lakini kuanzia mwanzo nilikuwa nafanya kazi pia na producers wengine, which is ndo kitu ninachoendelea nacho hata sasa. Kwa hiyo kuna producers ambao na work nao, Gachi, Yogo, kina Black, Wizo, wako producers wengi ambao naendelea kufanya nao kazi ambao nilikuwa nikifanya nao kazi before, kina Joga, wote still tunaendelea kufanya kazi. Yeah.
Mradi ambao ulifanya na P-Funk ambao ukatoka ni Amen, si ndio?
Yeah, Amen, kuna pia Kama Unaye, zote Kama Unaye ipo katika project yangu ya Wanangu 99 pre-album ambayo ilitoka 2021. Yeah, ni moja ya kazi pia ambayo tumefanya naye. Lakini kazi zote hizi ambazo zilikuwa zinafanyika nje zote alikuwa yuko katika kuoversee zinaishaje na nini na kila kitu mpaka tunaenda kurelease, kwa sababu tuna operate kama team. Kwa hiyo kila kitu lazima awe amekipitisha kazi yoyote ambayo inaenda kutoka. Yeah.
Yeah, unaona vipi sasa kutoka hapo, kutoka kwa mtu ambaye ni mmoja kati ya watu magwiji sana wa muziki huu na kwenda wewe kuwa mwenyewe na kufanya kazi na watu wengine, safari unaiona vipi?
Yeah. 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 Yeah.
Inakuwa rahisi, inakuwa zaidi au kuna changamoto zinajitokeza?
Always challenges zinakuwepo kwenye changes zozote, na ndio maana watu huwa ni vigumu sana kuaccept changes. Yani sio tu katika hiki kitu tunachokizungumza, katika maisha yoyote watu wengi inakuwa ni ngumu sana kuaccept mabadiliko kwa sababu ya ile uncomfortability inayokuja nayo.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo ningeweza kuwa sasa, yani yeye angeweza kupiga simu labda tukitaka kufanya, akapiga simu sehemu, which is sasa hivi itabidi nipige mimi. Kwa unaona kuna vitu vina change, kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna move navyo kwa sababu ni part ya growth. Na vitu knowledge ambayo niko nayo sasa hivi sio ambayo nilikuwa nayo mwaka mmoja nyuma au zaidi. Kwa hiyo kila siku tunazidi kujifunza na nazidi kuendelea kuadapt hizo changes ambazo zimetokea. Yeah. Kwa sababu ni kitu ambacho pia kilikuwa planned.
Sawa. Okay.
Yani kimekuwa planned na niko katika hiyo plan. Yeah.
Kwa ujumla hii ina ugumu kiasi gani na ina urahisi kiasi gani msanii kuwa chini ya lebo?
Kwa sababu mara nyingi vitu access ambayo unaweza ukaipata baada ya kuanza kuwork na label, yani ni ngumu sana kuipata ukiwa nje. Kwa baadhi ya watu tunatoka kwenye mazingira tofauti. Na kila mtu safari yake ya yeye kufika sehemu inakuwa ni tofauti. Yeah, lakini unapokuwa kwenye label inakuwa kuna network ambayo label tayari iko nayo. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kufikia watu wengi zaidi kwa sababu ya network tayari ya label na vitu ambavyo huwezi kuviafford mwanzoni kama kushoot your videos, audios, nini, gharama nyingine. Kuna vitu ambavyo unakuta mwanzoni huwezi ukaviafford. Kwa hiyo unahitaji backup ambayo inaweza ikakusaidia kuweza lakini pia artist, kuna kitu kinaitwa artist development. Talent tu haifanyi mtu akawa yule ambaye wewe unamuona yuko hivi. Kuna vitu ambavyo unakutana na mtu ambaye amekaa kwenye industry muda mrefu, anaijua vizuri industry over 30 years. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya yeye kufundisha kwamba hivi, including hata spending ya hela yako, yani namna ambavyo kwa sababu mtu amekaa ameona artist wengi over 30 years ambavyo wameenda, anaweza akakuadvise vizuri kwamba hata okay, unavyopata hela yako fanya 1 2 3, sikupangii, lakini ni advice kwamba kwa sababu nina experience ya hivi vitu.
Lakini
Artist development pia katika namna ambavyo mtu unaona anavyoapia ile anavyozungumza na nini, sio kila mtu anakuwa blessed kuwa na hivyo vitu vyote kama artist. Kwa hiyo label inakuwa inafanya kazi hizo. Yeah.
Sawa. Kwa sasa hivi muziki wa Tanzania umeenda juu sana.
Yeah.
Lakini nyinyi muziki mnaofanya wa rap, wa hip hop bado unaonekana kuna sehemu kama umegota hivi.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana. Kwa nini rap sio muziki ambao unaenda unasema unatoka nje ya mipaka? Tukichukulia mfano labda kina Sarkodie, sisi tunawafuatilia, lakini Rapcha, niambie ukweli kabisa, sisi muziki wetu huu kutoka Tanzania wa rap unakwenda kwenye mipaka ya nje, unakwenda vipi?
Yeah. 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 Ni challenge kwa sababu pia kwanza mziki ambao una dominate hapa sio mziki wa rap at the moment. Kwa hiyo kuna mziki ambao umetake over, unaacha miziki ya nje inayokuja. Asili tu ya mziki wetu hapa sio rap. Rap ni mziki ambao umetoka nje. And there is no way at some point tukachana kuliko wao. Sijui kama unanielewa. Kuna ukweli ambao inabidi huwa tu accept. Kuna ukweli ambao inabidi huwa ni hivyo, yani ni vitu ni wa kuaccept kwa sababu ni ukweli.
Yep.
Yeah, kwa hiyo na at some point kuna baadhi ya territory ni ngumu sana wao, kama Marekani let's say, ni ngumu sana wao ku accept mtu wa sehemu nyingine aje yani afanye vizuri kwenye yani dominate area yao kwenye territory.
Yani unakuja kwenye dojo yangu afu uwe mbabe.
Yeah, rap yani wenyewe wanaona kama rap imetoka huku, lakini japo nilisikia kwenye kuna interview ya Quincy Jones alikuwa anamwambia Kendrick kwamba rap imetoka Africa, japo tumekuwa tukijua kwamba rap imetoka Marekani na nini.
Yep.
Kwa wale ni kama yani sisi yani kitu ambacho tumekianzisha, there is no way ukawa mkubwa kuliko sisi huku. There is no way mimi nikachana Kiingereza kuliko Jay-Z. Na at some point rap ni tofauti na melodies.
Yep.
Unajua melodies ni rahisi kumkechi mtu hata kama huelewi ninachokizungumza, tofauti na nikianza kurap. Kwa hiyo unazidi kuona factor ambazo zinapelekea inakuwa kidogo ni challenge, lakini sio kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Siamini kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Naamini kunakuwa kuna challenge nyingi sana za rap kuweza kutoboa sehemu nyingine, kwa sababu unaona kama hivyo mziki ambao una dominate hapa ni mziki aina tofauti na rap, so na gatekeepers wanaupa zaidi huo mziki nguvu. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna hizo challenge, lakini kama nilivyokuambia sio kitu ambacho naamini hakiwezekani kufanyika. Kuna namna ambavyo kinawezekana na kikafanyika na ikafika sehemu. Yeah.
Lakini Rapcha, huoni kama inawezekana nyinyi kizazi chenu pia kuna namna kama mmelega hivi?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kabla ya hawa unaita melodies, miaka hiyo ya nyuma kila mtu alikuwa tu ni kuchana tu.
Yeah. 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 Yeah, na ndo kama hivyo nyakati zinabadilika, na ndo kama nilivyokuambia kuna point ilikuwa mziki wa rap ndo una dominate. Hata kama huo unaimba unahitaji verse ya mtu wa rap kwenye ngoma yako ili kuna namna fulani kuweka. Ndo hivyo sasa, hayo mabadiliko yalipobadilika ndio inakuwa ni issue.
Ukisikia nyinyi Okay, kwa hiyo inabidi lazima watu wakubali sasa.
Hapo sasa ni mtu personal, kwa sababu unajua tuko kwenye mission tofauti sana.
Aha.
Kila mtu, kila artist tuko kwenye mission tofauti sana. Tunakutana na unaweza ukaona kabisa tuko kwenye mission tofauti, yani kila mtu ana ukubwa wa ndoto yake, ana namna ambavyo yeye anatazama. Na nafikiri hapo kuna tofauti kubwa. Yeah, siwezi nikawazungumzia zaidi watu wengine wenyewe wanaona vipi.
Sawa. Ehe, sasa Rapcha hapo kwenye mission, huwa nasikia hii kauli kwamba muziki wa rap haulipi wala hauleti sana fedha, maokoto na vitu vingine, hata endorsement ambazo watu wengine wanapata, ni watu wa rap hampati sana.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe kwenye mission yako kubwa ambayo ulionayo, unafikiri rap peke yake inatosha au na wewe unabidi ifike sehemu sasa ukubali kujiswitch kidogo kwenda upande mwingine?
Yeah. Mziki wa rap kama mziki wa rap unaweza ukakuingizia hela. Nitadanganya nikisema mziki wa rap haulipi, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona kwa namna gani ambavyo umekuwa na impact kwangu. Mara ya kwanza kabisa ninaweza kumtumia mama yangu 9 million.
Chukua hiyo. Katumiwa bimdashi, bimkubwa, mama.
Hela yangu ya kwanza niloipata, yani na maana sio kwamba nimemtumia hiyo, mimi nimebaki na zero.
Kuna salio limebaki ndio maana umetuma.
Kuna salio limebaki. Ukisikiliza mixtape yangu hii mpya inayoenda kutoka, nimeeleza hiyo scenario ya ama hela yangu ya kwanza ambayo nimeipata, utajua ilikuwa ni shilingi ngapi.
Okay.
Kwa hiyo nitadanganya nikisema huo muziki haulipi. Nitadanganya hivyo pia kwa sababu nimekuwa na number one hit za rap pia. Kuna ngoma kama 40 Missed Call ni rap, ngoma kama Lisa haina melody na imeweza kuwa kubwa vile, na nikaona imeniletea manufaa kiasi gani.
Yeah.
Nitadanganya nikisema hailipi. Nafikiri kuna namna tu tofauti hapo ambapo tunavyoifanya. Na kitu kingine pia, mimi binafsi mwanzoni mimi nimeanza kuandika nyimbo na miaka 11.
Okay.
Na by the time sikuwa najua mimi maana ya genre, hii ni hip hop, hii ni nini. Mimi nilikuwa inavyonivutia nafanya. Kwa hiyo nilikuwa naandika nyimbo za kuimba na kurap. Imetokea tu nikiwa mazingira ya shule, kwa sababu shule, unajua shule ya uboizini kuna namna inabidi utafute credit fulani, ile ni kama street credit.
Uwe mwamba, uwe mwamba.
Nikaona hii rap ikawa imenipa street credit sana kwa mazingira yale ya shule. Kwa hiyo hata nikawa dogo fulani ni form 1, ila siwezi nikaonewa wala nini, kwa sababu kuna namna wameshaona dogo ni mnyama. Kuna namna hivi yani nikichana mtu anasema yes. Kwa hiyo nikawa rap ikawa imekuja mbele zaidi. Ndio maana hata nilivyokuwa signed Bongo Records, utakuta kuna nyimbo nimefanya, ngoma yangu ya kwanza kabisa kurekod na Father P Funk nimeimba.
Hiyo sijui.
Hatujai kuirelease bado, hatukuirelease.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna ngoma yeye mwenyewe tulivyofika baada ya kunisikia kaona, ah, kumbe unaimba pia. So hata yeye hakutaka ni base kwenye upande mmoja. Ukisikiliza ngoma yangu kama Wait ina melodies na ina rap, kwa hiyo mimi nina blend hivyo vitu vyote. Yeah.
Sawa Rapcha. Muziki wa sasa unategemea zaidi hizi platform za digital kuweza kuuza na kujitangaza na kila kitu. Kwako wewe, kwa uzoefu wako, nimekuwa pia nikisikia malalamiko mengi ya wasanii haswa haswa wa huu ukanda wa Afrika Mashariki wanaofanya rap kwamba uuzaji wa muziki ni mgumu kwa kuweka kwenye hizo swala la digital.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe ina ugumu au ni rahisi?
Kwangu mimi naona ni utaratibu ambao una changamoto zake ambazo nazifahamu kwa namna ambavyo hizi digital streaming ambavyo zinakuwa zina deal na sisi wasanii, lakini pia ni sehemu ambayo inaniwezesha kureach watu wengi zaidi, kwa sababu duniani sasa hivi kuna mtu yuko Japani huko anaweza akaingia akasearch Rapcha Spotify akasikiliza track yangu. So ni tool ambayo inaweza naitumia kufikisha mziki wangu kwa watu wengi.
Yep.
Yeah, lakini pia ni system ambayo ina changamoto zake kama ambavyo system nyingine zina changamoto. Yeah, na nafikiri with time kuna mabadiliko ambayo yatatokea katika huu ulimwengu wa streaming ambayo yatakaa kabisa vizuri katika kufaidisha wasanii zaidi. Yeah.
Sawa. Kazi ya kwanza ya mwaka huu iko hewani tayari.
Yeah.
Kuna kazi inafuata karibuni au
Yeah, tumeingia kwenye season hiyo ya mixtape yangu mpya inaitwa Don't Take God's Credit. Usichukue sifa za Mungu. Hiyo ndo title ya hiyo project. Yeah, na very soon tutaanza ku release. Nafikiri tutatoa single ya kwanza from mixtape, then itatoka mixtape, watu watapata nafasi ya kuisikia, na naamini wataweza kuona growth kwa tangu mtu ameanza kunisikiliza na mpaka hapa tulipo, na namna ambavyo nimeevolve kama artist. Yeah.
tunatarajia kupata stori za kina Lisa tena hizo, au kuna mchanganyiko wa, kwa sababu huwa mnatuambia wenyewe wataalamu wa muziki kwamba album inatakiwa iwe na theme fulani, lakini mixtape unaweza ukapiga tu vurugu fulani.
Yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo magoma ya hadithi, kwa sababu wewe ni mzuri sana kutuelezea hadithi. Kuna wimbo mmoja sikumbuki jina, ulipanda basi na yule binti ambaye ndio Kisanga, eh?
Yeah. Kisanga. Yeah, ilikuwa ni moja ya freestyle zangu za mwanzo ambayo ilinisogeza kwenye macho ya watu wengi sana na masikio ya watu wengi sana. Yeah.
Anko alikurudishia nauli yako, lakini baadaye.
Yeah.
Pia mkali sana kwenye freestyle, ni jambo la kupewa hongera. Unajua wanasema mtu siku hizi kuna msemo ule, mpeni mtu maua yake akiwa hai, sio tusubiri mpaka tumeondoka hapa na tuje mshikaji alikuwa mkali kinoma.
Yeah, written.
Kwa hiyo jambo la kupewa pia maua.
Mixtape ina mikwaju mingapi?
Ina track 14.
14.
14. Hiyo ni exclusive kabisa nimesema.
Una mpango wa kutukomesha au nini? Mpango ni nini? Kwa sababu 14 ni nyingi.
Katika 14 hapo nimepiga panga sana.
Au mpunguza yani?
Pia nimepiga panga, yani kwa kuna ni track nyingi ambazo zimerekodiwa mpaka hapo zikawa selected hizo. Yani nyingine mwenyewe naona namna gani, bila zilizopo ni track ambazo naamini watu wataishi nazo sana. Ni track ambazo wataishi nazo for a very long time.
Maproducer wangapi wameshiriki kwenye mradi wa hii mixtape?
Yeah, producers tofauti tofauti, producers tofauti wameshiriki, sio producer mmoja. Kuna kina Gachi, Yogo, Wizo. Yeah, producers kadhaa wamehusika katika kufanikisha hii project.
Sasa Rapcha, unajua ingekuwa mpira ningekupa ningekuwa labda kuja kama player hapa tungekupa mpira upige danadana.
Yeah.
Tubariki hata na hivi Lisa. Mimi naamini watu wengi ukitubariki na Lisa itakuwa vizuri zaidi.
Lisa, sio kwamba ni favorite yako, imebidi uvutie kwako.
Unajua, mi kiukweli kabisa mimi huwa sisikilizi biti, sisikilizi nini, huwa nasikiliza maneno.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nasikiliza zaidi spoken word kwa sababu nataka kusikiliza maneno.
Kwa sababu unasikiza zaidi mashairi. Yeah.
Kuliko sababu beat hizo unajua kwa mfano beat zenu zilivyo, ni bu ba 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 ba. Kwa hiyo sasa beat sipati kitu cha kunivuta. Kwa hiyo nataka nisikilize yale maneno.
Usikilize maneno. Yeah, kila mtu nafikiri huwa ana hiyo ni personal, yani kila mtu huwa ana vitu vyake anavyovutiwa navyo. Kuna watu wanapenda zaidi melodies, kuna mimi mwenyewe ninaandika, lakini melodies nafikiri nazipenda zaidi.
Melody.
Melodies napenda zaidi. Yani music ile ndo maana kuna nyimbo tunazisikiliza unaifeel hata ni ya nchi ya wapi huko, sielewi wanaongea nini.
Yeah.
Yeah.
Bana Lisa tu itakuwa nzuri.
Yeah.
Yani itakuwa ni mimi na watu wangu.
Okay.
Kama itakuwa ile Lisa imeweza kukugusa kwa namna moja au nyingine, basi tutakuwa tunaenda sawa.
Yeah.
Yep.
Saa 6 mchana jua la utosi, chuo boom limetema, nimekaa kibosi, hata pressure ya msosi sina. Someone is calling. Oh, kumbe Lisa, nimemsave love of my life. Kaweka na loudspeaker. Nategemea uendelee kushika,
Sasa unajua
namsikia anaongea kana lia, nikamuuliza you okay Mona Lisa? Kanambia baby siko sawa kabisa, nadaiwa ada na Jumatatu ndo tunaanza pepa yani, na nsipolipa siruhusiwi kufanya mitihani. 500,000 nzima nitaitoa wapi hani? Don't worry nalifix bu, kwa kuwa nshadaka hela boom, nikalibeba hilo jukumu, nikamwambia basi nakutumia, usikate simu kwanza la vile uniambie ikiingia. Baby, mbona hii namba ina jina la kiume? Akanambia hiyo line kaka yangu alinisajilia. 500,000 kwenda kwa Lisa, bonyeza 1 kuthibitisha, 2 kuthibitisha, mimi nikathibitisha. 500,000 na 5,000 ya makato ya kutoa kwenye akaunti yake pale pale ikathibitishwa. She was like, thanks baby, nimeiona. Jioni jua likipoa nitakuja kwako kukuona, and for real nimekumiss kinoma. Nikamwambia nitafurahi sana kama nitakuona. Saa 11 mtoto hajatimba, labda ndo anatoka home, acha nivuge. Mida mida anafika saa 1 kamili, mtoto hajatimba. Nikasema huenda foleni kubwa, acha punde tu anafika. Saa 3 usiku mtoto hajatimba, giza limetinga, nishampigia sana simu apokei, text zinadunda. Oya, check it out Lisa.
sasa kwani ungevumilia mpaka kesho, kuna tatizo gani mzee wangu?
Yeah. Kwa amount iliyotumwa huwezi ukasubiri mpaka kesho ukalala kwa raha. Ukiangalia hiyo video unaona mazingira ambavyo hiyo hela, hizo simu zilikuwa zinapigwa hiyo moment. Ilikuwa ni hata kwenye coach kama hivi hapa kaliki.
Yeah.
Unalala chini, unaangalia muda vipi? Yeah.
Hizi story huwa zinakuwa za kweli ama ni uandishi tu? Kwa sababu nyingi ni hadithi ambazo ukisikiliza unaiona, yani kwenye kichwa unaona kabisa kuna kitu kinatokea.
Yeah. Stories zinakuwa na inspiration tofauti. Kila story inakuwa ina inspiration tofauti. Mfano Lisa, sehemu ya story ilitokana na story ambayo niliwahi kusimuliwa nikiwa primary kabisa.
Okay.
Nikiwa primary, dadangu yeye alikuwa sekondari, ambapo kipindi cha likizo mwanafunzi mwenzao alienda Mwanza. Akawa ameenda Mwanza, akaenda kwa girlfriend wake kumsalimia. Amefika wakawa Korofishana tu kitu. Sasa ile katika yule mwanamke alivyokuwa anamfukuza yule jamaa, si unajua ile hasira akamuitia mwizi, watu wakamvaa.
Okay.
Kwa the moment niko na studio na Bin Laden hiyo siku, nilikuwa niko studio katika issue nyingine, nafikiri siku hiyo tuna record kitu gani, akawa amenisikilizisha beat, alivyopiga hiyo beat, yani ni kama tunaita subconscious mind sometime inakuwa inaweka.
Yeah.
Kumbuka ni story nimehadithiwa niko primary, ili click. So from hicho tu kisa nika generate hiyo story yote unayoisikia kwenye Lisa. Na ikatokea nimeiandika mara ya kwanza, simu yangu ikapotea.
Okay.
Niliandika kwenye simu. Kwa hiyo ikabidi nirudie upya, nikaandika tofauti na ndo Lisa unayoisikia.
Na zile miss call 40.
40 Missed Call ilikuwa ni story ambayo iko inspired na story ambayo ilitokea Mwanza, ambapo ilikuwa ni ndoa ya muda mfupi vile miezi 5, na ikawa tayari kuna mambo ambayo hayako sawa yanaendelea, na mpaka kuifanya hiyo track ilikuwa ni idea ambayo tulikuwa tumeizungumza na Father Majani, na ikatokea kuna siku tukawa kwenye conference call tunazungumza na mimi, yeye na Rayvanny, tukawa tunazungumza tufanye wimbo mimi na Rayvanny.
Yeah.
Kwa hiyo katika kusuggest, yeye akasuggest idea, ilikuwa ndo kipindi tu ambacho hilo tukio limetokea. Akaniambia kwa nini tusifanye, kwa sababu naye anaona mimi ni storyteller, akaona kwa nini tusifanye hiyo track uweke hivi afu tuimalize. Tukaona wote kweli, na kwa sababu ilikuwa ni kitu tushakizungumza na Father P, tukaona ya hii ni kitu, kwa hiyo tukaifanyia kazi. Lakini ilitokea tu kama kipindi ambacho mi nimemaliza kuirecord, Rayvanny kidogo ratiba zake zilikuwa tight, kwa hiyo ndo maana haujamsikia kwenye hiyo track, na ikapelekea mpaka nafikiri ndo huwa nasema hichi kitu kila siku, nafikiri Mungu alipanga Vanilla nifanye naye ile track. Yaani nikiisikiliza sasa hivi naona ilipaswa kuwa vile.
Na aliua kiukweli.
Yeah.
Vanilla ni kati ya wasanii wanaimba tofauti sana.
Sana. Sana.
Na alifanya vizuri sana. Kwa hiyo shout out kwake mnasema.
Shout out kwa Vanilla.
Vijana wanatumia msemo wao shout out. Sisi wazee sijui tungesemaje kwa sababu vijana bwana wana mambo.
Kongole.
Kongo Unaona umeniongezea msemo mzuri kongole.
Yeah.
Rapcha, muda sio rafiki pia.
Yeah.
Unafikiri nini kinaweza kikasaidia pia muziki wa Tanzania kwenda sehemu za juu zaidi katika hayo majukwaa makubwa? Tumeona juzi tuzo za Trace hapa.
Yeah.
Lakini sura zinabaki kuwa ni zile zile, wasanii wale wale.
Yeah. Nafikiri kitu kinacho ni kwanza sisi kuwekeza zaidi kwenye art na zaidi ya image. Bongo tuko, yani we are going crazy kwenye kuinvest kwenye image. At some point ukionekana ufanye hicho kitu unaonekana hamna unachokifanya.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Okay.
Watu wamekuwa wakiinvest sana kwenye
Muonekano
ile na stunt na namna ambavyo wanataka kuwapia, which is ni vitu ambavyo vinafanyika baada ya mtu kuwa ana art ambayo tayari iko pale, yani imesimama katika namna ambayo ni noma, mtu akisikiliza akiwa sehemu yote, kuna namna mziki una kumove, which nafikiri ni kitu cha kwanza kabisa, yani kabla hatujaanza kudeal na namna ya kuangalia hizi links za tupite wapi na nini, na kuweza kuwa na ile target audience ambayo tunaamini kwamba ili kuenda duniani lazima kuna sehemu upite. Kwa mfano Nigeria ilibidi waingie through UK ili
kupenya
kuenea dunia yote. Ilikuwa ni ngumu sana wao kuingia Marekani direct, ilibidi kuwe na hiyo. Kwa sisi na mziki wetu ni kujua ni wapi ambapo patakuwa ni njia ya kwetu ya kupita ili tuanze kupiga huko, ifungue dunia nzima.
na inawezekana.
Inawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu tumeona watu wamefanya. Kwa hiyo inawezekana, na hata kama akijafanyika, kila kitu kina mara ya kwanza.
Tugonge mangoma makali afu yataenda tu.
Yeah. Cha kwanza ndio hicho, to invest sana kwenye art. Kwenye art, yani the moment mtu amekutana na maybe ni playlist ya nyimbo za kibongo, anasema yes, kuna namna hawa watu ni noma, kuna namna wana kitu cha namna yao.
Rapcha, unaamini kwamba lugha inaweza ikawa sababu ambayo inapelekea mziki wa Tanzania pia usiende mbali zaidi, kwa sababu Labda wanasema wa Nigeria wanaimba Kiingereza, ndio maana imekuwa rahisi wao kuweza kupenya duniani kote kwa sasa.
Sidhani, kwa sababu ndo kama nilivyokuambia kuna nyimbo mimi na Gasolina Daddy Yankee, sielewi neno mule. Yaani ni vitu, kuna nyimbo tumekuja kuelewa maana, yani ukubwani tuna access ya kufuatilia maana, okay, kumbe inamaanisha nini, lakini nyimbo zimefika na tulikuwa hatuelewi chochote. Kwa hiyo
Kuna yule jamaa alituimbisha Tumba Tumba na tulikuwa tunaimba wote, Cabo Snoop.
Cabo Snoop, umeona, hatuelewi mpaka sasa hivi. Mimi sielewi kwa sababu sijataka hata kufuatilia nini alikuwa pengine nitakuwa disappointed. Sijajua nini hasa alikuwa anaimba. Kwa hiyo hivyo, lakini ndo kama lugha pia unajua inakuwa ni kwa mfano kama wewe sasa, kwa usikilizaji wako according tulivyoongea, wewe ni mtu ambaye unapenda sana kusikiliza kilichoimbwa.
Yeah.
Ina maana bila kuijua lugha huwezi kuwa interested.
Ase sisikilizi. Sisikilizi.
Huwezi kuwa interested.
Yeah.
Yeah, na pia lugha inasaidia katika namna ambavyo unakuwa exposed na kujifunza vitu vingi. Kuna material mengi sana ya kujifunza yapo katika lugha ya English, ambapo una miss out kama utakuwa hauwezi kuwa interested na kitu ukielewi.
Okay.
Mi naamini hivyo. Siwezi nikashika hivi maneno na yani na assume mtu ambaye haelewi labda English kabisa ni kama mtu kama ambavyo sisi tunaona Chinese. Siwezi kuwa interested na kusoma kile kitu, sielewi.
Bana, huyo ni Rapcha. Kunaweza tukatumia muda mwingi kuweza kuzungumza mengi kwa sababu hao ndio kizazi kipya cha muziki wa Kitanzania kwa sasa.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii wanafanya vizuri na ametuahidi hapa ana mradi wa mixtape au kanda mseto wenyewe wanasema.
Yeah.
Mimi natumia maneno ambayo wao wanatumia kwa sababu unajua bidi uende na wao wanavyokwenda.
Yeah.
Ilikuwa ni Nyota wa Afrika Mashariki kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na tulikuwa na mmoja kati ya vijana wanaofanya vizuri kwenye muziki wa kisasa kutoka Tanzania, Cosmas, lakini Cosmas weka pembeni, tumia Rapcha. Kwa niaba ya Jessica Pelembele ambaye ndiye fundi wa mitambo, na pia Esther Luambano pamoja na Esther na Muhisa ambao walikuwa wanasimamia matangazo hayo. Mimi naitwa Omari Mkambara. Shukran na kwaheri kwa sasa.